Ni simanzi hapa bungeni jijini Dodoma, ikiwa leo ni siku ya kuaga mwili wa aliyekuwa mbunge wa viti maalum mkoa wa Rukwa, Mheshimiwa Irene Alex Ndyamkama aliyefariki dunia 24 Aprili 2022 katika hospitali ya Tumbi kule mkoani Pwani. Taarifa nyingi zaidi zitakujia kupitia hapa Uhondo TV na tukio zima ambalo linaendelea na kile ambacho kinafanyika kutokea hapa bungeni, ikiwa ni sehemu ya kuaga mwili huu. Viongozi mbalimbali wako hapa kwa ajili ya kuweza kuaga mwili huu, lakini pia wabunge na waheshimiwa wabunge mbalimbali pia nao wapo hapa kuweza kuaga mwili huu, na wanafamilia pia nao wamefika hapa kwa ajili ya kuweza kumuaga katika tukio hili la kuaga mwili huu hapa bungeni jijini Dodoma. Ripoti kamili ni kupitia Uhondo TV. Hii ni Uhondo TV. Hakikisha una subscribe, kulike, comment pamoja na kushare. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Spika, niko hapa kwa niaba ya kambi ya walio wachache bungeni. Sisi tumefanya kazi na Irene zaidi ya mwaka mmoja na miezi minne sasa akiwa mbunge mwenzetu. Mheshimiwa Spika, Irene alikuwa ni kiongozi mdogo anayechipukia katika siasa la taifa hili la Tanzania. Lakini labda niweke historia sawa, Irene alikuwa anafanya kazi na Chama cha Demokrasia na Maendeleo akiwa mpambanaji mwenzetu kabla hajaamua kurudi kwenye chama chake cha Mapinduzi. Mheshimiwa Spika, tunafahamu wahubiri wamekwisha kusema sisi tu wapitaji, inabidi kujiandaa kwa nyakati tofauti tofauti, kwa maana safari ya mmoja mmoja kati yetu hakuna anayeifahamu. Labda niseme kwako Mheshimiwa Anna Lupembe, mbunge wa Nsimbo na mama wa marehemu, neno la Mungu linasema katika Yeremia 33:3, niite nami nitaitika, nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ninajua una maswali mengi, ninajua unawaza mengi, lakini neno la Mungu linakuambia mwite, naye ataitika na atakujibu. Katika neno la Bwana Zaburi 23 pia inasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Gongo lako na fimbo yako vitanifariji. Unahitaji kumfuata Yesu ili aweze kukufariji. Mwisho wa siku sisi tutakuacha, utabaki peke yako. Yesu ndo atakayekupa faraja. Sisi kambi rasmi ya upinzani, kambi tuliokuwa wachache, tunakuombea kwa Mungu amani. Wewe ni mwombaji, wewe ni mtumishi wa Mungu, unatia watu moyo. Safari hii simama, hakikisha ulimi wako humkosei Mungu, maana katika mapito kama haya unaweza kunena mabaya, unaweza kusema vibaya, ukamkosea Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye aliyekupa Irene kuwa mtoto wako na leo yeye ameamua kumchukua. Mheshimiwa Spika, nisiwe na mengi ya kusema, lakini mwisho wa siku sisi kama wabunge tunalo jukumu kubwa sana, na mchungaji amekwisha kusema, la kusimamia taifa hili la Tanzania. Katika Ezra 21:8 inasema, walipofika katika mto wa Ahava, waliamua kufunga wao na watoto wao kwa ajili ya taifa lao la Israeli. Na sisi leo tufunge kwa ajili ya taifa la Tanzania, tuombe kwa ajili ya Tanzania, tufanye kazi kwa uaminifu kama Watanzania ili tuweze kusaidia taifa hili, na bila Mungu hatuwezi. Mungu peke yake ndiye atakayetusaidia. Baada ya kusema haya, ninaendelea kusema pole kwa mume wa marehemu. Ninajua Mungu atakutia nguvu. Asante sana. Mungu awasimamie na kuwaangalia salama. Amen.